Karibu sana sana tena sana kwenye taarifa za michezo, sehemu yetu tunayokutana mimi na wewe kila siku za usiku saa 1:30 hapa hapa Clouds TV. Lakini leo hii nipo tayari kabisa Jacob Mbuya kukupeleka viwanjani. Priska Kishamba na wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa Azam FC wameendelea na kambi maalum ya kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya timu ya Triangle kutoka Zimbabwe unaotarajiwa kupigwa siku ya Jumapili hii katika uwanja wa Azam Complex. Lakini pia tutaungana na taarifa kutoka Mwanza katika klabu ya Alliance ambayo imeingia makubaliano ya mkataba wa mwaka mmoja na baadhi ya wadhamini. Priska Kishamba huyu hapa.
Klabu ya Azam FC iko tayari kuwavaa Triangle FC kutoka Zimbabwe katika mchezo wa mzunguko wa pili wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo unaotarajiwa kupigwa Jumapili hii uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Mtendaji mkuu wa klabu ya Azam Abdul Karim Amin amesema timu hiyo iko kambini tangu mchezo wa mwisho wa ligi kuu dhidi ya KMC na yote ni kuhakikisha ushindi unapatikana katika mchezo wa kwanza utakaopigwa nyumbani.
Kwa hiyo timu imeingia kambini Jumapili na kocha wetu mkuu alishamaliza majukumu yake ya timu ya taifa, naye yuko camp kutoka Jumatatu. Kwa wachezaji wote katika hali nzuri na tuna furaha pia katika wale majeruhi wetu wa muda mrefu wamerudi, mmoja wapo akiwa ni Mudathir na Mwantika ambao hawakuonekana kwa muda mrefu kwenye klabu.
Katika hatua nyingine, klabu hiyo imeandaa zawadi kwa watazamaji watakaojitokeza uwanja wa Chamazi siku ya Jumapili.
Tutakuwa na toleo jipya kabisa la juice sasa ya ukwaju, kwa sababu mwanzo tulikuwa na ice cream, lakini sasa hivi tumekuja na juice. Kwa hiyo washabiki wakifika pale watakuwa wamepata fursa ya kipekee ya kuwa wa mwanzo kabisa kupata kunywa sasa juice ile ya ukwaju.
Na klabu ya Alliance FC ya jijini Mwanza inayoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu imepata udhamini wa shilingi milioni 400 kutoka kwa benki ya Access, kampuni ya ujenzi ya Emirates Aluminium Profile, kampuni ya maji ya kunywa Mwanza na shule za Alliance utakaodumu kwa muda wa mwaka mmoja. Udhamini huo umetangazwa leo jijini Mwanza na makamu mwenyekiti Nyaitati Stefano na kusema kuwa shule za Alliance zimechukua asilimia 50 ya udhamini huo.
Tuna wadhamini wanne ambao kama ilivyoelezwa kwamba tuna Alliance Schools, tuna Access Bank, tuna Mwanza Pure Drinking Water na tuna Emirates Builders. Kwa hiyo wadhamini wetu wote wanakaribia milioni 400 ambazo wameweza kutudhamini kwa msimu wa 2019 2020.
Akizungumzia udhamini walioweka ndani ya klabu ya Alliance, afisa mwandamizi wa masoko wa benki ya Access Sijaona Malosha amesema kutokana na mvuto walionao timu hiyo wameshawishika na wanawaamini wako sehemu salama.
Naamini kabisa kwamba tuko sehemu salama na sehemu sahihi kabisa kuidhamini timu ya Alliance Football Club, kwa maana kwa kutumia uwekezaji wetu ambao tumeufanya hapa jijini Mwanza, tunaamini klabu hii ya Alliance imekuwa ni kivutio kikubwa kwa wakazi wa jiji la Mwanza.
Kwa upande wa kampuni ya Emirates Aluminium Profile, Isa Maeda amesema kuwa sehemu ya udhamini wao ni kutoa tuzo na shilingi 300,000 kila mwezi kwa mchezaji bora wa klabu hiyo atakayepatikana kwa kupigiwa kura na mashabiki. Pia watatoa mafuta na kugharamia safari zote za klabu ya Alliance.
Sisi tumeona kwamba ili kuwaongezea motivation wachezaji waweze kupambana na kuweza kulinda karia yao ambayo itakuwa ni faida pia kwa timu ya taifa, tumeamua kutoa tuzo ya kila mwezi kwa mchezaji wa Alliance ambaye atakuwa anachaguliwa na jopo la benchi la ufundi, lakini pia majina hayo yanapelekwa kwa mashabiki wa Alliance ambao watayapigia kura.
Alliance FC inaingia udhamini huo mnono baada ya kuondoka kwa mdhamini aliyekuwepo msimu uliopita GF Trucks, ambapo Jumapili hii itashuka dimbani uwanja wa Nyamagana Mwanza kuikaribisha Kagera Sugar.
Asante sana kwa kuwa nami, na nafikiri umepata stori ambazo ni saizi yako, na msimu wetu umeanza ambao tunakupa levels fulani hivi, ndio maana tunasema levels baby. Nikutakia usiku mwema, endelea kuitazama Clouds TV. Mimi ni Jacob Mbuya kwa niaba ya Godfrey Solwa na timu nzima ya chumba cha habari. Good night.